Mbalimbali tofauti, akina mama, akina baba, vijana wote tuliofika hapa kusherehekea siku hii njema na inaofaa. Hamjamboni, tumsifu Yesu Kristo. Mungu yu mwema na kila wakati. Muna furaha ama mna furaha? Sherehe tunayo ama hatunaye? Wapi wapi vigelegele basi? Asanteni sana. At this moment, I have been given the duty of recognizing all our beloved guests and those who have participated in today's liturgy. And kindly let me start off by recognizing our dear brother religious who are here present, little known and yet doing a wonderful work in our midst. Kindly, if you stand up wherever you are and quickly so that we go with speed. The religious brothers here present, kindly wave wherever you are. Can we give them one clap? The religious sisters who are here in great number, kindly stand wherever you are. You are the strength in prayer and support and mercy. Can we clap for them kindly? Thank you very much, our dear sisters here present. May we also, at this juncture, also recognize all the priests, the stronghold of the bishop, who are not of the Diocese of Eldoret or of the new Diocese of Kapsabet. Kindly, priests who are from outside, wherever you are, stand so that we recognize you and wave. Thank you very much. A good clap for them. Thank you. Priests who are now belonging and incardinated to the Diocese of Eldoret, kindly stand wherever you are. No, Eldoret first. Eldoret first. Kindly where you are. Thank you very much. And now, wenyeji ambao watafanya kazi na askofu wetu mpya John Lelei, askofu ambaye leo ndio tunaosherehekea. Tafadhalini msimame tena na mnyoshe mkono na wapigie makofi, tuwape moyo waweze kutumikia vyema. Ongeza kidogo. Asante sana, tunashukuru. Papo hapo ningetaka kuwatambua viongozi wa makanisa mbalimbali ambao wamefika hapa. Naomba kwa heshima mkaweza kusimama tuwatambue na tuwashukuru. Asanteni sana viongozi wa makanisa mbalimbali, tuwapigie makofi. Pamoja na hawa mapasta wale wako kati yetu, popote ulimo simama, hata wewe utambulike popote ulimo. Asanteni sana, wapigiwe makofi wote. Asante ndugu na dada zetu kwa kujumuika nasi katika kazi ya utume na uinjilizaji ambayo Mungu ametutuma. Baada ya hayo, ningetaka kwa heshima zote kuwaomba tuweze kuwajua maaskofu wetu wale waliomo hapa, na ningeomba tu, tutaomba kutoka kule nyuma kuwatambua na wataweza kusimama nikiwataja jina. Pale nyuma tunaye Askofu George Muthaka kutoka jimbo la Garissa. Askofu Hieronymus Joa kutoka jimbo la Maralal Samburu. Askofu John Binda kutoka jimbo la Lodwar kule. Askofu ambaye na katika jeshi letu kuu, Askofu Wallace Ng'ang'a ambaye ni military ordinary. Askofu kutoka Murang'a, Askofu James Maria Wainaina. Askofu kutoka Homa Bay ni askofu wetu Michael Odiwa. Askofu msaidizi coadjutor ambaye ni kutoka Meru, Jackson Murugara. Askofu wetu kutoka Kakamega, Askofu Joseph Ovanyi. Askofu kutoka Marsabit, Askofu Peter Kehara, makofi kwake.
Askofu ambaye msaidizi sasa jimbo la wote, Askofu Simon Peter Kamomoe. Askofu Henry Juma kutoka kule Kitale, asante sana. Askofu Joseph Mwongela kutoka Kitui, asante sana. Askofu Oseso Cleophas kutoka jimbo la Nakuru, asante sana. Askofu John Obala Ole Owa kutoka Ngong Diocese. Na pande hii tunaruka Askofu Joseph Mbatia kutoka jimbo la Nyahururu na Askofu Rotich Alfred kutoka jimbo la Kericho. Askofu Peter Kimani anayetoka kule Embu Mlimani, na mzee wetu Askofu Joseph Mairura kutoka Kisii. Baada ya hapo tutamfikia kule Askofu Mkuu mstaafu Peter Kairo wa Nyeri. Huyo ni baba yangu, nampa heshima zote, na ndugu yangu mkubwa ambaye amenitangulia kwa mambo mengi, Askofu Mkuu Philip Subira Anyolo. Asante sana. Alafu mwishowe kuna askofu aliyekuwa askofu wenyu, Askofu Dominic Kimengich. Baadaye kunaye ambaye mwenyeji kwa Metropolitan hii ambaye atasema neno moja mwishowe, na ndiye Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba Jaduong. Asante sana Maduong. Na baadaye hata ingawa ametuzungumzia msimamizi wa baba askofu wetu ni Askofu Mkuu Bart Van Magan. Asante sana kwa kutelea jimbo mpya, utatueleza mwishowe. Baada ya hayo yote, ningetaka kumtambua askofu ambaye hamjui bado, ni Askofu Brand New Manyanga wa jimbo la Kapsabet, John Relei Kiplimo. Asante sana. Hapo tunamalizia hivyo. Makofi kwa wote viongozi wetu, maaskofu, pamoja na yule ambaye ni katibu katika ofisi ya Apostolic Nuncio aliyetusomea kwa Kilatini ndiye Monsignor Luciano ambaye tayari mumemwona. Asante sana kwa kuwa nasi, twakushukuru. Tunaleta hongera na ujumbe wa komunio kutoka kwa maaskofu wote katika nchi yetu ya Kenya, wachache ambao hawakuweza kufika. Kwa heshima zote na taadhima, sasa ningetaka kutambua viongozi wetu wa kisiasa na walio wa nchi yetu waliomo hapa. Naomba tuanze na aliyetupa heshima sana, kiongozi wetu na mheshimiwa rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Asante sana, asante sana kwa kuwa nasi. Tunawatambua magavana wetu wa Nandi. Kwanza Honorable Stephen Sang, His Excellency yumo hapa, makofi mazuri. Gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii yuko hapa, asante sana, shukran. Deputy Governor wa Nandi Honorable Yulita Mitei yumo hapa, asante. Wapo maseneta wote wa Nandi, Senator Samson Cherargei, asante sana. Senator Jackson Mandago wa Uasin Gishu yumo hapa, na sijui kama kuna seneta mwingine hatukushika jina, tumo hapa. Members of Parliament waliomo hapa, John Honorable Jose Lelmengit, Honorable Marianne Kitany, makofi tafadhali. Honorable Paul Biego, asante sana. Honorable Abraham Kirwa, Nashukuru, nashukuru Honorable Julius Melly, Honorable Bernard Kitur, asante sana. Honorable Cynthia Muge, asante sana. Na viongozi wengine wasio wa hapa lakini wamefika kujumuika nasi. Honorable Joseph Wainaina, Honorable Zipporah Kering, East African Legislative Assembly, Honorable CPA Ruto, MP Kesses, asante sana. Honorable Janet Rotich, shukran kwa kuwa nasi. Honorable David Kiplagat, msichoke, msichoke tafadhalini, viongozi wetu watu wapigie makofi. Honorable David Kiplagat, Honorable Gelechei kutoka Elgeyo Marakwet, asante. Sijui kama kuna mheshimiwa yoyote ambaye sikuweza kumtambua, kama yumo naomba kwa heshima akaweza kusimama. Asante sana. Tumo hapa na Head of Public Service Honorable Felix Kosgei ambaye yumo hapa pamoja na mheshimiwa rais wetu. Tuko na Principal Secretaries wakiwemo Honorable Julius Bitok wa asante sana elimu, Honorable Belio Kipsang, Dr. Belio Kipsang, asante sana. Kunao basi wengineo hapa viongozi wa ngao ambao wamo hapa, ningewaomba wote wasimame, RC, CCs, chiefs, sub-chiefs, tukaweza kuwatambua nyote tafadhalini. Asanteni sana serikali yetu, mnatuhudumia vyema, asante. Mwishowe kunao wale ni county leaders waliomo wakiongozwa na Speaker Nandi Honorable Philemon Meli, nashukuru. Kunao wale MCAs wetu ndio wale wanatuhudumia huku mashinani, waliomo wote taomba mkasimama tuwatambue wote kwa jumla, wale wa hapa Nandi na wengineo wale wa Uasin Gishu. Tuwapigie makofi, ni wengi, wapigiwe makofi. Tunawatambua wale wote wanafanya kazi katika counties zetu, Uasin Gishu na kaunti yetu hapa sasa ya Nandi, wakiwemo tunaomba officers, state officers, county officers pole, waliomo CSs etc. Wapigiwe makofi, wapigiwe makofi. Asante. Kunao viongozi wengine ambao wametupa heshima sana kuwa nasi. Tuna chairman wa parastatos tofauti tofauti, tunaomba mkaweza kusimama. Chairman of various chairman and chairwomen, I'm sorry, chairman and chairpersons, msimame tena kwa sababu hapo naweza kutolewa marks. Aya, wapigiwe makofi. Asante sana. Tunaye hapa former Minister Honorable Henry Kosgei. Asante sana mheshimiwa kwa kuwa nasi, na tena tunaye former governor wa Nandi Honorable Cleophas Lagat. Kama nimeruka yoyote naomba msamaha. Sijui kama kunaye sikumtambua. Kwa wale wote angalau nimesahau na hawajasimama, tuwapigie makofi wote, makofi mazuri. Na la mwisho ningependa kutambua Wakristo wote wa jimbo la Eldoret na Wakristo wote wa jimbo la Nandi ambao wamefika hapa kwa moyo mkunjufu washerekee siku hii. Tafadhalini tuwahongere na tujihongere sisi wenyewe. Makofi kwenyu Wakristo. Sasa mna jimbo, basi twende kazi. Kwa heshima sasa ningetaka kumwalika gavana wetu wa Nandi Stephen Sang aweze kuzungumza na kutambua gavana mwenzake dakika moja, akaweza kumhongera askofu mpya, na baadaye kwa heshima zote na kuomba akaweza kumwalika mheshimiwa rais wetu akaweza kutu.